La Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Hakika wewe ndiye Mungu unayeishi, niwe Mungu ambaye miaka yako haina idadi kabisa. Tukiangalia Bwana ukuu wako ulivyokuwa mkuu mno, na ndio maana Bwana Yesu asubuhi ya leo kanisa lako Mungu tunapaza sauti zetu tukisema, Mungu mtakatifu ambaye ukuu wako ni mkuu sana, mkono wako Bwana wenye nguvu mpaka leo upo. Na ndio maana Jehova asubuhi ya leo tunakuhitaji Mungu kwenye ibada leo. Roho Mtakatifu karibu kwenye ibada, tunaomba uwezo wako Bwana uanze pamoja na sisi Mungu wetu uliye hai, na Baba uonekane kwenye mchana wa leo ibada ya Mungu ukaonekane mkono wako, mkono wako uponyaji Bwana ukaonekane, uwezo wako Bwana ukaonekane. Angalia Bwana kanisa lako, tumekuja kukutana jina lako Bwana Mungu, ninaomba mkono wako uponyaji ukagusa watu wako Bwana. Angalia kila watu ambao wamekaa katika eneo hili Mungu, kuna watu ambao wana maswali ambao wamekosa majibu. Roho Mtakatifu, ninaomba ule mkono wako uponyaji ukagusa kila mmoja, uwezo wako Bwana kwenye ibada leo ukatamalaki, na Yesu uliye hai, na ijulikane ya kwamba upo katikati yetu, hata nguvu za giza zitambue ya kwamba uwepo wako Bwana uko mahali hapa. Ninakamata kila mamlaka zote za kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh Yesu, asante kwa sababu ibada leo imejawa uweza wako, imejawa nguvu zako, imejaa mamlaka yako, na Mungu uliye hai ukatembee katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu. Nikalika nguvu zako na uwezo wako Bwana, tawala mwenyewe, tamalaki mwenyewe, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi. Ninaomba na kushukuru Mungu uliye hai. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ya yote aniongoza. Shukrani, posho safarini napewa.
Bwana Yesu makofi. Hebu tuinue mikono juu namna hii, alafu makofi kwa Yesu. Haleluya! Wamama vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Hebu mgeukie jirani yako, mwambie umependeza sana. Mwambie karibu uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo. Mwambie umependeza sana. Mwambie ni raha ukiwa ndani ya Yesu. Haleluya! Kukusifu wewe Yahweh, nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh, nina sababu ya kukusifu Yahweh, nina sababu
Kwa njia hiyo ndugu, neno linasema tutafute kwa bidii, neno linasema tutafute kwa bidii.
Ukitaka amani, amani, amani. Ukitaka furaha, furaha, furaha. Ukitaka amani, amani, amani. Ukitaka furaha, furaha, furaha.
Tulio ndani ya Yesu tuna amani tele. Tulio ndani ya Yesu tuna furaha tele. Tulio ndani ya Yesu tuna furaha tele. Tulio ndani ya Yesu hatuogopi majaribu. Majaribu kwetu sisi ni kipimo cha imani. Ili tupandishwe cheo lazima tujaribiwe, kama dhahabu vile inavyopimwa kwenye moto. Furaha, furaha, furaha kwa Bwana. Amani, amani, amani kwa Bwana. Njoo na wewe ndugu yangu, njoo tuungane. Njoo na wewe ndugu yangu, upate amani tele.
Ukitaka amani, amani, amani. Ukitaka furaha, furaha, furaha. Ukitaka amani, amani, amani. Ukitaka furaha, furaha, furaha.
Asubuhi ya leo mwambie nakuhitaji Bwana, nakuhitaji mahali hapa asubuhi ya leo. Mwambie Bwana niguse kama unavyogusa wengine, na mimi niguse Bwana. Kama unavyozuru wengine, mwambie na mimi niguse Yesu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu asikupite asubuhi ya leo. Mwambie akuguse Bwana. Mwambie akuguse Yesu. Unastahili Bwana. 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 Unastahili Jehova. Unastahili Bwana. Umeinuliwa juu Bwana, umeinuliwa juu Bwana. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Umeinuliwa. Uumbaji
Na leo tutazungumza pia habari ya kanisa. Tumekuwa tukisema habari ya kukua kwa kanisa, na leo nataka tushindilie msumari pale. Kuna wengine wananisikiliza, kuna wengine wananiona na kunisikiliza. Kwa muda mchache nilionao mbele yako siku ya leo, naomba unisikilize kwa makini. Mungu ameleta kanisa duniani kwa kusudi. Kanisa sio jengo hili tunaliona. Kanisa huwezi kulishika. Kanisa halionekani kwa macho kwamba ni hiki, lakini kazi zake zinaonekana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukija hapa tunasema tumekuja kanisani, lakini kanisa, yani eklesia, ni wale watu waliokutanika pamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu katika jina la Yesu. Haleluya! Na walianza kuitwa Wakristo pale Antiokia, na kanisa likiwa ndani ya nchi, kanisa linaleta amani. Kanisa likiwepo mahala popote kwenye mtaa wote, hali ya utulivu inaonekana. Kanisa likiondoka duniani, dunia hii haikaliki, kwa sababu kanisa ni amani. Haleluya. Nitazungumza habari ya mambo matatu kama wajibu wa kanisa kuwepo duniani, na ni vizuri tuelewe kanisa liko hai. Kiumbe chochote kilicho hai kinakuwa. Tukakubaliana kwamba Kiswahili msamiati wake ni finyu, lakini ukiweka msamiati wa Kiingereza, kukua kuna aina mbili. Kuna growth and development. Yote ni kukua. Growth and development. Kwa hiyo leo tunapoongelea habari ya kanisa la Yangeyange, kama mwakilishi wa makanisa yote yaliyopo ambayo leo wanafanya ibada na ambayo majukumu yetu yapo kama kanisa, lazima tuoneshe kwamba tuko hai. Kanisa la Mungu linatarajiwa liwe hai. Linahitaji kula, linahitaji kunywa, linahitaji kuongezeka kwa namna yote ile. Hilo ndio kanisa. Haleluya. Ukizaa mtoto unatarajia kwamba akue, na ukua kwenyewe lazima ongezeke nini? Urefu. Kiongezeka urefu lazima anenepe, kama binti yangu pale, lazima anenepe. Uzito ukienda kupima lazima wapime uzito wa mtoto. Wakiona kama mtoto urefu unaongezeka, miaka inaendelea, lakini uzito ni mdogo, huyu anaonekana kwamba ana upungufu wa lishe, si ndio? Na afya yake ina mgogoro. Ndivyo na kanisa jinsi lilivyo. Huko kukua, kuongezeka urefu, unene, sijui namna gani, uzito, hiyo kwa Kiingereza wanaita growth. Lakini kuna vitu ambavyo havitarajia uvione kwa mtoto anayekua. Kama ni wa kiume, lazima baadaye utaanza kuona nini? Ndevu, sauti yake inapanuka. Kama ni wa kike, utaona nini? Kifua kinafanya nini? Kinapanuka. Huyo unajua mtoto wangu anakuwa. Sasa mtoto anaendelea tu, anaendelea tu, ni wa kike, ukiangalia kifua kiko flat. Unajua hapa mtoto wangu kwa Kiswahili anakuwa, lakini kwa Kiingereza there is no development. Haleluya! Hakuna maendeleo, hakuna kukua, kwa maana ya kwamba vile unavyovitarajia uvione. Kwa hiyo hata kanisa la Mungu ambayo Yesu amelianzisha Kama mwanzilishi wa kanisa, lazima kanisa liwe hai na lazima likue. Haleluya! Lazima kanisa lionekane linakuwa. Na ni vizuri tuelewe kukua kwa kanisa si watu waliookoka kuhama kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, washirika wanatoka kanisa moja ameokoka, anakuja hapa. Mwingine anatoka hapa anaenda pale. Alafu nasema kanisa langu linakuwa. Hapana. Hilo kanisa liko sasa kuhamisha, ninatoa hela hapa 10,000 naweka mfuko mwingine. Je, zimeongezeka au ziko vile vile? Haleluya. Kwa Yesu mshirika akitoka hapa ameokoka, akaenda kanisa jingine, Yesu aonekane kama kuna ongezeko. Hakuna ongezeko hapo. Sana sana amemtoa hapa, amemweka sehemu nyingine, labda kule kuna maendeleo zaidi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nikasema siku zote, kama umeokoka una uhuru kuondoka hapa ukaenda kusali sehemu nyingine kwa waliookoka wenzako. Mungu ameona kwamba labda mimi malezi yangu hayatoshelezi kwako, labda kule kuna malezi zaidi. Nachotamani kwamba siku moja tuonane mbinguni. Haleluya. Na mwingine atatoka pale atakuja hapa, labda kule Mungu ameona kwamba huyu mtu anahitaji malezi ya Isaac Yona, akaja hapa, tumpokee, tumhudume, tumlee kama ndugu yetu. Haleluya. Kwa hiyo wachungaji, hakuna sababu ya kugombania, kushindania washirika. Hakuna sababu kuonana wabaya. Hawa wote ni mali ya Kristo. Yesu ndiye alikufa msalabani kwa ajili yao. Kwa lazima tuwe na ile hali. Unachotakiwa mshirika, kwa mfano na hamu unakaa Mbezi, Yange Yange iko hapa, unatoka hapo, unatoka Mbezi na kutaka uje kusali hapa. Mimi ni Mkoroni, sijui kanisa la Kristo. Haleluya, Bwana sifiwe. Turudi kwenye somo letu. Kanisa lililo hai linatakiwa lifanye mambo matatu. Amina. Jambo la kwanza, lazima kanisa litoka liende ulimwenguni kuhubiri Injili. Haleluya. Anasema katika Marko 16 ule mstari wa 15 na 16, anasema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba hili kanisa liko hai. Lazima liwe tayari kuondoka kwenda ulimwenguni kuhubiri Injili. Sio mnakaa mnafurahia tu kuongezeka, kujaa nini na nini, uone makundi yamejaa, lakini ninyi mmedumaa. Kwa sababu kwa Yesu anaona hakuna ongezeko, kwa sababu wote mmeokoka. Haleluya. Anataka ongezeko, mtu mmoja tu ambaye anatubu na kuacha dhambi na kuingia kwenye ufalme wa Yesu Kristo, yeye anaona hili ni ongezeko. Haleluya. Ndio maana nasema katika Marko 16 ule mstari wa 15 hadi 16 tutasoma. Haleluya. Naomba tusome pale Marko ile mstari wa ile sura 16. Biblia nasema hivi, ule mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Enendeni ulimwenguni. Yaani ukiona kanisa linatoka linafanya uinjilisti, linatuma wamishonari huko huko na huko na huko, hilo kanisa liko hai. Haleluya. Makanisa yetu haya yameanzishwa ndugu zetu wazungu, tena watu ambao ni wazee vikongwe, kwa sababu kwa wenzetu vijana wanaona kwamba habari ya imani hizi, habari ya kumwamini Yesu hawajui haya, hawajui haya.
Kwa hiyo wale ambao wameshakuwa watu wazima, wameanza kutafakari habari ya mbinguni wanakoelekea, ndio watu ambao wanakaa kanisani. Na makanisa yanaweza kuwa ni madogo, lakini kwa vile utumishi huu wanaujua, wanawekeza kupeleka wamishonari huko kufanya kazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa ambalo liko hai na linaishi lazima lifanye kazi ya uinjilisti. Lazima lifanye kazi ya uinjilisti. Kwa hiyo sisi tuna miaka 5 tangu tumeanza. Tunamshukuru Mungu, tumeshazaa mtoto wa kwanza, tumempa jiko. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kuna mtoto mwingine bado tunamlealea, lakini tumemwonyesha Bwana, wewe kaa pale. Naye tunatarajia kwamba mwakani na yeye sasa atakamilika. Haleluya. Na hii ni kwa sababu ya msukumo uliokuja neno la Mungu. Tunajaribu kuyaangalia haya ili tusikae kama wale mitume waliokuwepo Yerusalemu. Walikaa pale Yerusalemu, wanafurahi, wanashiba, wanaangalia miujiza, mambo mbalimbali. Yesu akasema, Mungu akaona hawa watu hawaelewi. Watu wa Samaria hawana injili. Watu wa kula hawana injili. Watu wa kula hawana injili. Mitume wanakaa tu hapa Yerusalemu. Alichokifanya Stefano aliuawa. Amina. Akauawa hadharani. Tayari kukawepo ghasia pale Yerusalemu. Wale mitume wakaona pakaliki, ikabidi waondoke. Haleluya. Kwa hiyo kanisa lazima tujihadhari. Inaweza ikatokea hatari ndani ya kanisa, ikatokea vurugu ndani ya kanisa, kwa sababu Mungu ameona watu hawatimizi wajibu wao. Haleluya. Watu hawatimizi wajibu wao. Unaona watu wanashindania madhabahu. Je, mko watumishi watano sita madhabahuni, mtahubiri mara ngapi? Mtafanyaje hiyo huduma? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema una watoto wengi ndani ya nyumba. Huka kaka hapa, kaka kaka hapa, na ploti ya shamba ni ndogo. Inakuwaje? Nyumba yenyewe ni moja, inakuwaje? Wanaanza kusema dingi huyu aondoke. Wanaanza kuombea mabaya aondoke. Ili mmoja waanze kugombana, mmoja mwenye nguvu achukue urithi. Haleluya. Sasa Mungu akaona hawa watu hawaelewi. Ngoja Stefano afe hadharani mwao. Akauawa Stefano. Ikawa ghasia. Ikabidi wa mitume waondoke pale waende Samaria. Na Samaria nao neno likafika. Korinto likafika. Tanzania ikafika. Yangeyange neno likafika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kanisa linalokuwa, kanisa lililo hai lazima lifanye kazi ya uinjilisti. Yangeyange, miaka 5 hii tumemaliza. Tunaiangaliaje miaka mingine 5? Wewe kanisa lako huku na hatua hii, una miaka 5, una miaka 10, una miaka 20, una matawi mangapi? Umepeleka wamishonari wangapi? Mumefanya nini? Unadaiwa. Haleluya. Unadaiwa. Unadaiwa kupeleka watu. Nilipongeze kanisa la FPCT. Tuna wamishonari. Msumbiji tuna watu. Malawi tuna watu. Na sehemu nyingine tuna watu. Tumepenya. Lakini kuna maeneo mengine bado kanisa letu halijaingia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanataka ready made food. Chakula ambacho kiko tayari. Hebu nenda kafungue kanisa uone kazi ilivyo nzuri. Wale wanaofungua kanisa wamejitoa na Mungu wanapata baraka sana. Haleluya. Wanapata baraka sana. Wanajua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, lazima kanisa liandae watumishi. Kanisa lililo hai lazima liandae watumishi. Usipoandaa watumishi utapeleka nani? Haleluya. Lazima uandae watumishi. Usipoandaa watumishi utapeleka nani? Mungu akawaambia watumishi wa Mungu, walikuwa wamekaa mahala wanaomba, Akasemaje? Akasema nitengee nani? Nitengee Barnaba na nani? Na Sauli kwa kazi maalum. Kutengwa, kuwekwa mahala, maana yake unawekwa kwenye semina, unakuwa tayari kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla hajawatuma hawa watu, aliwaambia wawatenge, waweke mahala fulani wajifunze. Unavyoniona mimi nimefika hapa, jamani, sijaanza leo. Nimeanza kuwa chini ya wachungaji nilivyookoka tu ule mwaka wa 95 nilivyookoka, nilikuwa chini ya mchungaji Dule, mchungaji wetu wa Iringa. Nimetoka kule nilivyohamia huku Dar es Salaam, no, nikawepo Morogoro, nikawa chini ya wachungaji wengine. Nikatoka Morogoro nikaja hapa Dar es Salaam, nikawa chini ya mchungaji wetu Kiza. Mpaka leo hii tunafanya kazi pamoja. Haleluya! Sijawahi kumkosea adabu na wala sitarajii, na Mungu aniepushe. Hawa watumishi baraka zinaendana, zinaambatana. Haleluya! Baraka zinaambatana, zinaambatana. Ukitaka ubebe mafuta ya Baba, uwe tayari kumfuata. Haleluya! Ukimfuata Baba sawa sawa, yale mafuta yataambatana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Mimi nimeanza mbali, lakini Mungu amenisaidia. Kama ni kuweka fedha za kanisa, nimeweka kwa uaminifu. Kama ni uzee wa kanisa, nimefanya kwa uaminifu. Na hata sasa ni mchungaji. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma Matendo ya Mitume 13 ule mstari wa 2 na wa 5. Tuangalie Mungu alivyozungumza kwa ajili ya Barnaba pamoja na Sauli. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 hadi wa 5. Biblia inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana sifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu akazungumza wakiwa kwenye maombi ya kufunga. Anasema nitengeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi hii ambayo nifanya nini? Nimewapanga wafanye. Kwa hiyo lazima kanisa lililo hai litengeneze watumishi. Hilo ni jambo la pili. Bila kuandaa watumishi, ni nani watakaoenda huko kufanya uinjilisti? Na hata kumpeleka kule, ataanza kula kondoo. Haleluya! Atakula nini? Anatafuta kondoo, akifika anawala. Si tumesikia kondoo analiwa? Sio kondoo nyama yenyewe ni sawa, lakini Yesu atuita sisi ni kondoo. Bwana asifiwe. Umesikia habari ya wachungaji wanafanya mambo ya ovyo, wanaumiza washirika. Bwana asifiwe. Hawaogopi, anataka kila wote wawe wake zake. Kweli inawezekana? Wewe si unakula kondoo? Huyu hana malezi ya kanisa, hajakaa chini ya wachungaji wa mlee. Amina, hajakaa chini ya wachungaji wa mlee. Kwa hiyo unahitaji kama mchungaji ulee watoto wako, na ninyi watoto mkubali kulelewa, kubali kuwa chini ya malezi, ili unapotoka uweze kufanya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Kubali. Kwa hiyo Barnaba pamoja na Sauli au Paulo walikubali kutengwa na Bwana kwa ajili ya kufanya kazi. Ndio maana pale mbele ukisoma anasema, basi watu hao Wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremka Selukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo walitoka. Yange yange mpo na makanisa yetu yote na kanisa la Mungu popote pale liko duniani, lazima waandae watu watoke. Nendeni kama kina David. David simama. Nendeni kama kina David na umri wenu mkiwa na nguvu. Msisubiri mkawa kama Yona. Yona, mimi nimeanza kusimamia kanisa nina miaka kama 54 hivi, kama sio 55. Huko nyuma nilikuwa na chini ya nini? Chini ya watumishi wengine. Lakini fanyeni kazi mkiwa bado na nguvu. Haleluya. Usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Wengi wanaogopa jamani, kazi ya Mungu sio mzigo. Mtu mmoja akasema, umechagua kwa uchungaji unakuwa maskini. Nikamwambia sitakuwa maskini. Nikasema sitakuwa masikini. Ni nani anafanya kazi kwa mfalme akawa maskini? Hivi kweli dereva wa rais mnalingana kipato? Mlinzi kwenye ofisi ya rais mnalingana kipato? Sasa kwa nini mimi nimtumikie Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme ni maskini? Kwa nini? Jinsi ulivyolenga ndivyo utakavyokuwa. Ukiona kumtumikia Mungu ni utakuwa maskini, kwa unakuwa maskini. Si ndio kile kupeleka huko? Si ndicho unachokiamini? Unachokiamini unafanya nini? Unapokea. Ukiamini kwamba Mungu ndiye mtumikia ni tajiri, na mimi nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tukubali kutoka, twende tukafanye kazi ya Mungu, nasi tutabarikiwa. Jambo la tatu, wataendaje wasipopelekwa? Haleluya, Bwana asifiwe. Lazima tunapowapeleka watu kufungua kazi ya Mungu, Mungu hatuiti tukiwa tumekamilika. Yaani uitwe na fedha, uitwe na utumishi wao, kila kitu haiwezekani. Ndio maana sisi wanadamu tuna mapungufu, na usipokubali kwamba una mapungufu hutafanikiwa. Haleluya. Mapungufu yangu ndio nguvu yako kwangu. Bwana asifiwe. Yaani kile kilema changu mimi kama Yona mtumishi, wewe iwe nguvu yako kusimama na mimi. Weka mguu pale ambapo mguu wangu hauwezi kusimama, wewe weka mguu wako, nitaendelea kuona kwamba wewe ni msaada kwangu. Haleluya. Sasa mguu wangu ni kilema na unaupiga alafu naanguka. Haleluya. Hey. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 10, soma pale 13 hadi 15. Warumi, sitaki kuchukua muda mrefu, lakini kwenye hii nadhani nitazungumza ili utoapo sadaka ujue kwamba Mungu hali sadaka, inafanya kazi ya Mungu. Hiki kiyoyozi kinatumia umeme, si ndio? Si ndio? Si hela. Hii mic inatumia nini? Umeme. Mchungaji anatumia nini? Mchungaji anatumia nini? Nikitoka hapa nahitaji maji ya kunywa. Maji yanapatikana wapi? Sio ya kisima. Maji ya kisima siku hizi ni changamoto. Yanapatikana kule dukani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amefungua milango. Usione watumishi wanapobarikiwa au ukawapea kitu wakala, usione kwamba unafanya nini? Usione unaibiwa. Hapana. Kila mtu afanyapo kazi ndipo anapokula. Haleluya. Na kuna wengine hawatoi sadaka kwa sababu nafikiri mchungaji atakula. Shauri yako, utoe usitoe, shauri yako.
Nakwambia na yange yange nawaeleza. Ukitoa sadaka kwa sababu ukaacha kutoa kwa sababu una chakula, acha. Mimi na uchungaji wangu natoa. Haleluya. Na uzuri wa kanisa letu, hili niliache. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngoja niliache hili. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kanisa letu limebarikiwa sana. Kanisa letu limebarikiwa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu waheshimu. Ukiniheshimu mimi, heshimu madhabahu. Ukiheshimu madhabahu na unabarikiwa. Kwa wazee waheshimiwe, wapewe heshima kama watu wanaokesha kwa ajili yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo 2:44. Watu walitoa mali zao. Matendo 2:44. Naona kwamba kanisa pale Yerusalemu, Matendo ya Mitume, watu walikaa pamoja, wakaleta vitu pamoja, wakala pamoja. Hilo ndilo kanisa. Ule umoja ndani ya kanisa, kama nilivyosema kwenye Zaburi 133, ile mistari yake ile michache, watu wakae pamoja tena kwa umoja, ni kama mafuta yanayotiririka ndevuni mwa nani? Na hapo ndipo Bwana alipoamuru nini? Baraka. Haleluya! Bwana ameamuru baraka kwa watu ambao wanakaa pamoja tena kwa umoja. Haleluya! Bwana asifiwe. Yaani humu ndani tulivyokaa hapa, tumekaa pamoja, lakini sio kwa umoja. Amina. Kwa sababu mama hapa, mama mchungaji amekaa na mama mzee, hawajawahi kumpigia simu hata siku moja. Ndiyo. Wamekutana hapa, wamekaa pamoja, lakini hawajakaa kwa nini? Kwa umoja. Lazima sisi kama kanisa tukae pamoja kwa, amesema katika Matendo ile tuliyokuwa tumesema 2:44, vitu vyote walifanya shirika, wakala pamoja, wakanywa pamoja, wakashiriki pamoja, na katika umoja ule mataifa wakaogopa. Lazima kanisa lifikie mahala watu ambao hawajamwamini Yesu waogope umoja wetu, watamani kuingia, kwa sababu watu wakipata shida watu wanainuka, wanakuwa pamoja. Haleluya! Yange yange nimeyaona, tujipige makofi. Nimeyaona tukiwa pamoja. Ikitokea shida tunakuwa pamoja, ikitokea msiba pamoja, ikitokea ndoa pamoja. Ndio maana kanisa katika miaka hii michache kanisa limejaa. Amina. Na kwa taarifa yako, hili ni kanisa la muda. Hatujajenga kanisa jengo bado. Hili jengo ni la muda, bado hatujajenga kanisa lenyewe la kuingia watu wengi. Eneo tunalo liko huku, eneo jingine liko huku. Tuna nafasi ya kutosha kumtumikia Mungu. Haleluya. Tasema haya ni Ayona. Hapana. Ezra 2 mstari wa 68 na 69. Watu walitoa mali zao. Tasema hili Agano Jipya umesoma mchungaji, Agano la Kale yanasemaje? Ndiyo, Agano la Kale lenyewe linasema katika Ezra 2 ile mstari wa sura ya pili mstari wa 68 na 69. Biblia inasema, na baadhi ya wakuu wa mbali za baba zao hapo walipoifikiria nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu ili kuisimamisha mahali pake. Haleluya! Walitoa mali zao kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu lazima tutoe mali zetu. Lazima tusimame tutoe mali zetu. Na tangu nimeanza kumtolea Mungu sijaona nafilisika. Haleluya. Sijisifii, lakini nashukuru Mungu. Hata wewe unajua kwamba wewe mwenyewe ukifika mahala fulani unajua hapa kweli sijafanya. Mwaka huu kikumi nimekula, mwaka huu sijatoa sadaka sawa sawa. Unajua. Sasa kama unamuibia Mungu anayekupatia, sasa hatari. Mwambie mwenzako, oh, pole.
Haleluya. Ule mstari wa 68, mstari wa 69, wakatoa kadiri ya Mungu, wakatoa kadiri ya walivyoweza na kutia katika hazina ya kazi hiyo dalkon za dhahabu 61,000 na mane za fedha 5,000 na mavazi 100 ya makuhani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Waliwavalisha manani makuhani. Kwa hiyo mchana wa leo sitaki nikuchoshe. Tumeona kwamba kazi za kanisa lililo hai ni tatu. Kazi ya kwanza, lifanye umishonari, lifanye uinjilisti ili watu waokoke waje kwenye ufalme wa Kristo. Kazi ya pili ni kutengeneza watumishi, kuandaa watumishi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi ya tatu ni kupanda makanisa, ikiwa ni pamoja na kutoa mali zetu ili makanisa yapandwe, huduma zianzishwe duniani. Kwa hiyo kanisa likifanya hayo matatu liko hai. Vinginevyo hata kama ungekuwa na jengo kubwa, una watu wamejaa, wewe umedumaa. Umefanya nini? Umedumaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya, na tukikumbuka msingi wa kanisa hili uko kwenye Wakorintho wa kwanza ngapi? Wakorintho wa kwanza ngapi? 13:13. Anasema inadumu nini? Imani, tumaini na upendo. Kati haya matatu ndio ni nini? Ni upendo. Tumpigie Bwana makofi. Amen. Bwana Yesu nakushukuru. Bwana Yesu nakubariki. Bwana Yesu nakutukuza kwa ajili ya mchana huu wa leo. Mungu umetulinda katika miaka 5 iliyopita, na sasa tunaiangalia miaka 5 ijayo. Mungu, kuna mahala tulikosea, kuna mahala tulifanya vizuri, lakini wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wa kanisa hili, ni Mungu wa watu hawa, ni Mungu wa wateule wako wa Bwana. Ziko changamoto nyingi tulipita, lakini Mungu hujatuacha, na hata sasa wewe ni Ebeneza. Asante kwa sababu ni Mungu wetu, ni baba yetu. Ni katika Kristo Bwana wetu. Baba, naomba kushukuru. Amen. Amina. Makofi kwa Bwana Yesu.